Kwa leo tutaangalizia hili swala la matatizo ya nguvu za kiume. Ni tatizo mtambuka, linawatesa wengi, wengi mno. Baadhi yao wana nguvu bimaana kuliendea lile tendo, hamasa wanakuwa nayo, lakini ile pulling ya kudumu muda mrefu anakuwa hana, wanaitwa wanawahi kufika kileleni mapema. Hili ni tatizo kubwa linawasumbua sana wanaume wengi katika ndoa zao, pia linawasumbua wanawake, kwa sababu we mwanaume kama huwezi kumfikisha mke wako kileleni, anayetatizika zaidi ni mwanamke, na baadhi yao wanakuwa ni wenye kutoka katika nyumba zao wanaenda kufanya ufuska. Kwa leo napendelea nikuelekezeni dawa nyepesi ambayo mtakapoitumia ili tatizo litaondoka moja kwa moja. Cha kwanza unachukua karanga. Chukua karanga kama kilo 1, alafu pia chukua na asali. Asali uchukue lita 1. Kitu kingine cha kuchukua ni omiksi. Omiksi chukua chupa 2, sasa na milizi 100. Changanya na hiyo dawa, vuruga vizuri, itachanganyika vizuri. Utakuwa unatumia vijiko 2 au 3 asubuhi, utatumia mchana kwa wale ambao mchana wanakuwa wanapatikana majumbani, pia utatumia na jioni. Kwa wale ambao mchana wanapatikana majumbani, atatumia asubuhi, atatumia jioni akirudi kutoka shughulini au kazini au kibaruani, alafu pia atatumia na usiku kabla ya kulala. Zoezi hili ukilifanya kwa muda wa wiki moja, kwanza itaimarisha misuli, wale ambao misuli yao imelegea, ima ni kwa sababu ya kunyonywa wakati wanafanya maandalizi ya tendo la ndoa, baadhi yao huwa wananyonywa. Sasa mate yana kemikali ambayo inameng'enya vitu vigumu kuwa vilaini, na ndio maana ukimuona hata mtoto anayenyonya vidole vyake, utakuta vile vidole vinavyonyonywa vinakuwa ni vilaini na vilegevu. Hasa hivyo hivyo hata mwanaume anayenyonywa misuli yake inakuwa milaini na milegevu kiasi kwamba haina ule ushupavu na uimara unaotakikana. Na vile vile kwa wale waliofanya masturbation, inaondolea yale madhara yaliyosababishwa na masturbation, kulegeza misuli na kusinyaa, kwa uume utasimama vizuri na utakuwa na hamasa nzuri. Na kwa wale ambao pia wana uchache wa manii, hiyo inaondolea hilo tatizo, utakuwa na manii ya kutosha. Na kwa wale ambao wanazalisha mbegu ambazo hazina vichwa au mbegu chini ya milioni 2 au mbegu ambazo hazina uhai, kwa kutumia dawa hii itazalisha mbegu ambazo zina uhai, zina vichwa na pia kwa wingi zaidi. Vile vile kwa mwanaume ambaye asiyetungisha ujauzito, asiyekuwa na uwezo wa kutungisha ujauzito, akitumia dawa hii niliyoelekeza atakuwa na uwezo wa kutungisha ujauzito. Pia vile vile kwa mwanaume ambaye power anayo, hamu anayo, lakini anaenda akifika tu uume ima unasinyaa au anamwaga hapo hapo, basi akitumia dawa hii hilo tatizo la kusinyaa uume au kumwaga nani papo kwa papo kishafika mlangoni, tatizo linakwisha moja kwa moja. Cha msingi tengenezeni huko majumbani, mtumie, mtaona maajabu Mwenyezi Mungu aliyoweka katika asali, pia maajabu Mwenyezi Mungu aliyoweka katika karanga, pia na maajabu Mwenyezi Mungu aliyoweka katika hiyo dawa ya Omix.